Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi chako cha My Morning hapa Ezra TV. Jina langu ni Amos Anthony ambaye nitakupitisha katika habari na matukio yaliyojiri na kutufikia katika meza yetu ya habari. Tukianza na habari kama ifuatavyo. Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji EWURA imetoa onyo kwa kampuni zinazohodhi mafuta na kuzitaka kuacha mara moja, kwani kufanya hivyo ni kinyume cha sheria, kanuni zinazosimamia biashara ya mafuta ya petroli nchini na masharti ya leseni za biashara zao. Onyo hilo limetolewa na EWURA jana Jumatatu ya tarehe 17 na kueleza kuwa wamepokea taarifa ya uwepo wa baadhi ya kampuni za mafuta kuhodhi mafuta kwa maslahi binafsi. Aidha, taarifa hiyo imeeleza kuwa zipo kampuni za mafuta zinasemekana kupakia mafuta kutoka kwenye maghala pasipo kuyauza na nyingine kukataa kuuza mafuta kwa wamiliki wa vituo wasiokuwa na ubia na mikataba nao. Hiyo ni taarifa ya mamlaka ya EWURA ambayo imetolewa hapo jana tarehe 17 mwezi huu wa 7 2023. Lakini tuangalie taarifa nyingine ambayo imetufikia. Mtu mmoja amefariki na wengine wawili wamejeruhiwa baada ya lori lililokuwa limebeba sukari kutoka Tunduma mkoani Songwe kuelekea mkoani Mbeya kuparamia nyumba eneo la Senjele wilaya ya Mbozi. Inasemekana ajali hiyo imeua mtu mmoja aliyekuwa eneo hilo, imejeruhi wawili ambao ni dereva na kondakta, imeua ng'ombe wawili pamoja na kuharibu nyumba hiyo. Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Songwe Topista Maria amethibitisha kutokea kwa tukio hilo hapo jana Julai 13, 2023, huku akisema kuwa aliyefariki dunia ametambulika kwa majina ya Zawadi Kyusa mwenye miaka 23. Hiyo ni taarifa ya masikitiko, mpenzi mtazamaji. Lakini twende kule Zanzibar ambapo kuna taarifa inatuambia rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mwinyi amewakabidhi kompyuta aina ya laptop wanafunzi wa kidato cha 4 na 6 waliofanya vizuri kwenye mitihani yao ya kitaifa, ikiwa ni mwendelezo wa utekelezaji wa ahadi yake aliyoitoa Ikulu Zanzibar. Hafla hiyo ya kuwazawadia kompyuta aina ya laptop fanyika jana katika ukumbi wilaya ya Chake Chake mkoa wa Kusini Pemba. Aidha, Rais Mwinyi amesema serikali imejikita kwenye kuimarisha miundombinu kwa skuli zote ili kuongeza ufaulu wa wanafunzi wengi, ikiwemo kuondosha mikondo kwa skuli zote za Unguja na Pemba kwa kuendelea kujenga skuli za ghorofa za msingi na sekondari ili kutoa nafasi kwa wanafunzi kuhudhuria masomo ya madarasa wakati wa jioni kwa kuwa na mkondo mmoja. Hiyo ni taarifa ambayo imetupeleka kule Zanzibar kwa wanafunzi waliofanya vizuri tayari ahadi yaliyotoa Rais na Dr. Mwinyi mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi huko Zanzibar, kwa ahadi yake ameitimiza hapo jana. Lakini tuendelee kuangalia taarifa ambayo imetufikia hapa, tukigeukia shirika la umeme la Tanzania TANESCO mkoa wa Geita limesema limebaini uwepo wa watu wanaoiba nyaya za transformer na kusababisha TANESCO hasara na baadhi ya watu kukosa umeme, huku wakiwataka wanaofanya hivyo waache tabia hiyo. Kaimu meneja wa shirika la umeme Tanzania mkoa wa Geita Mhandisi Michael Mbwana amesema kuna wimbi kubwa la wizi wa nyaya ambazo jukumu lake ni kulinda transformer. Mhandisi Mbwana amesema endapo tatizo la wizi wa nyaya hizo litakuwa endelevu, itatokea hitilafu itasababisha kuungua kwa transformer sambamba na wananchi kukosa umeme, huku akiwataka wananchi kulinda miundombinu hiyo. Mpenzi mtazamaji, haya ndiyo yale yaliyotufikia mezani kwetu kwenye meza yetu ya habari asubuhi ya leo, na ni kusihi sana usiondoke. Hivi karibuni tutakuwa na kipindi cha Tutazame Magazetini. Mimi ni Amos Anton, baki hapo ulipo.